Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mimi Ahmed Msangi, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, natazama Geita TV Online. Kwa na wewe ni vizuri utazame Geita TV Online kwa sababu inaelimisha, inahabarisha, inakosoa, lakini vile vile inaburudisha.
Mtazamaji wa Geita TV Online, niko katika shule ya msingi Nyala hapa kama unavyoona, ni Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita ikihamasisha uchimbaji wa msingi ikiwa ni miongoni mwa uendelezaji wa miradi ya maendeleo, na hii ni shule ya msingi Inyala hapa. Niko na mwenyekiti CCM wilaya ya Geita. Pengine unataka kuzungumza nini hali hii na hamasa hii ya wananchi kuja kwa wingi kuunga mkono ilani ya CCM?
Mimi ni Barnabas Mmoja Mapande, mwenyekiti wa CCM wilaya Geita. Msingi sisi tuko kwa ajili ya kazi, tuko kwenye ziara ya kuhamasisha na kushiriki shughuli za maendeleo, kwa maana ya kuhamasisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM na kufuatilia namna ambavyo serikali inatekeleza wajibu wake, lakini na wananchi kushiriki kwenye shughuli zao za maendeleo. Kwa kimsingi wewe mwenyewe unaona hamasa hii. Na kachoi ngomdize na magembe mwiza holanda. Amakale hero. Ha? Amakale hero mlelanda hangini. Awo mdize na magembe mdize takile. Kemle wana kana kite mwiza hilo leo. Sompa kinurumo we.
Mwenyekiti, sasa umeshikia koleo, nenda na sehemu nyingine.
Wananchi wamehamasika kweli. Basi huu ni mtihani kwa serikali kuunga mkono juhudi za wananchi, kwa maana ya kwamba wananchi wanapoanza kujenga maboma, basi na serikali nayo iweze kuiwezeka kama ambavyo halmashauri ya wilaya ya Geita wameahidi kwamba wananchi wataungana nao kwenye shughuli ambazo wao wana. Na sisi kama chama, ziara yetu ni kufanya kazi, si kwa ajili ya kwenda kufanya vitu vingine. Tuko kwa ajili ya ziara ya kwenda kushiriki na wananchi pale ambapo wananchi wamekusanyika kwa ajili ya shughuli, na sisi tunaenda kushiriki nao.
Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanakuwa wa kwanza kukwamisha vipaumbele vya wananchi kufanya kazi. Wanakuwa na siasa, kuingiza siasa kwenye mambo ya kazi, kama pengine kama mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita, nini neno kwa viongozi ambao wanakwamisha maendeleo kwa ndani ya maeneo yao ya uongozi?
Watakwama wao watakaotaka kuwakwamisha wananchi. Wananchi hawako tena huko, wako kwenye kazi. Watakwama wao.
Okay. Baadaye nitazungumza na wananchi baada ya kazi na wananchi namna ambavyo wamepokea Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita kinapofanya kazi kwa kuibua pamoja na kuendeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Hapa ni shule ya msingi Nyala, kata ya Nyamigota, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Naitwa Blessing Masalu na hii Geita TV Online.
Kwa jina naitwa Hadija Saidi, ni diwani wa kata ya Nyamigota. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita kuona umuhimu kwa siku ya leo kuja kujumuika na wananchi katika shughuli za maendeleo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nina imani kabisa kwamba wananchi wame kwa ajili ya kuja kufanya kazi za maendeleo, lakini pia kwa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli kwa ajili ya kufanya kazi. Wananchi wameona kabisa kwamba kulingana na upungufu wa madarasa katika shule yetu ya Inyala, na leo ndio maana wako hapa kwenye hatua ya msingi ya kuchimba msingi, lakini pia nguvu zinaonekana, kuna matofali tayari yako hapa. Na
Halmashauri ya wilaya ya Geita, pengine labda unalo ombi lako kwa serikali kuunga mkono kuhusiana na juhudi ambazo zinafanywa na wananchi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
ndiyo ninasema kwamba katika halmashauri yetu ya wilaya Geita kupitia serikali, ninaomba tu kwamba kwa sababu wananchi wameonyesha juhudi zao, basi tunaomba tu kwamba watuunge mkono kuhakikisha kwamba wanaunga juhudi za wananchi, na kwa sera tukamilishe vyumba vya madarasa, lakini pia watatusaidia kwa namna nyingine kupaua kwa ajili ya madarasa yakamilike kwa watoto ili waweze kuendelea na masomo vizuri.
Naam, ni Hadija Saidi Joseph ni diwani wa kata ya Nyamigota akizungumzia ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Nyala unavyoendelea, hasa akizungumzia hamasa ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali kwa amini ya Chama cha Mapinduzi kupitia kata ya Nyamigota. Naitwa Breton Masalu, mwenzangu ni Andrew Kambanga na hii ni Geita TV Online.
Hutaki unaacha.
Hapa ni kazi tu.
Aka kawimbo ni katamu
Aiseka
Naweza kumaliza ngumba.
Mawe yalikuwa hapa yamejazana hapa tukayatupa.
Angalia kazi
Mheshimiwa, hayo mawe tumeyatupa. Hayo mawe tuliyahamisha hapa yalikuwa hapa.
anayoifanya kiuzuri inaonekana.
Sasa hatukufanya kazi gani?
Hapa ni kazi, hii ndio CCM. Mwenyekiti. Mama mwenyekiti wa mkoa.
Wananchi, CCM, Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Yajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga
Takwimu ya serikali inasema kwamba kama wananchi watashiriki kwa 20%, serikali inashiriki kwa 80%. Basi niombe serikali kwa maana ya halmashauri yetu ya wilaya Geita, kwa kuwa wananchi wameshafanya kazi kubwa, ni vizuri wakaunga mkono. Tunafahamiana sana. Kwa hiyo niombe halmashauri, wananchi hawa watafurahi sana watakaposikia kauli ya halmashauri, wanawasaidiaje wananchi hawa wa Bwawani, kwa sababu watoto wanatembea umbali mrefu sana kwenda kupata shule, lakini shule ikiwepo hapa watoto watasomea karibu. Basi baada ya kusema hayo, niombe sana kupitia halmashauri, na bahati nzuri viongozi wa halmashauri wako hapa, niwaombe hebu waunge mkono jitihada za wananchi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mimi John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, natizama Geita TV Online kwa matukio ya uhakika na habari, na nawaunga mkono sana wana Geita kwa sababu ni watoto wetu, wamezaliwa kutoka mkoa wa Mwanza, na nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Geita na wananchi wote kwa kazi nzuri wanayofanya.
Usisahau kusubscribe, like na comment.